Mambo yanavyoendelea kwa hivi sasa na kupeleka moja kwa moja hadi kwa mwanahabari mwenza Francis Mtalaki ambaye amekita kambi katika eneo hilo kwa siku nzima aweze kutueleza mengi zaidi. Kwako Francis Mtalaki.
Naam, asante sana Ahmed Darwish, kama ulivyosema kwamba shughuli ya kuhesabu ya kupiga kura basi imeweza kukamilika mwendo wa saa 11 na vile vile basi ikatoa nafasi kwa nafasi ya kuhesabu kura, lakini kwa sasa kile kinaendelea hapa ni kwamba baadhi ya wagombea wameweza kuanza kutirika hapa ndani. Nimemwona Ferdinand Waititu, nimemwona pia Wandere Kariuki, nikamwona pia John wa Magata ameweza kufika hapa, lakini kwa sasa naweza kupeleka katika mbele yangu, unaweza kuna kimuliko ambazo ndipo matokeo rasmi yanaweza kutiririka, na kwa sasa tunamwona Ferdinand Waititu ndio basi yuko kipaumbele, anaenda na kura 2363, hii ikiwa ni asilimia 95.52 na anafuatwa kwa umbali na Kamau Wilson Karanja wa chama cha ODM akiwa na kura 31, hii ikiwa ni asilimia 1.2535, na vile vile tupo na Wamagata John ambaye yupo na kura 24, hii ikiwa ni asilimia 0.97, na vile vile tupo naye pia Kariuki Kavuri ambaye kuko na kura 15 pekee. Alafu pia Wandere Paul Kariuki ambaye yupo hapa anashuhudia shughuli hii ako na kura 13, wengine wako na kura 9 ni Kirero Wangugi na Ndiragwa Isaya, na vile vile yupo Njenga Newton ambaye ako na kura 8. Waiguru George Mungai ako na kura 2 pekee. Na kwa sasa kura ambazo zimeweza vituo ambavyo vimeweza kufika ambazo zimeweza kufikisha matokeo yake basi ni 12 pekee kati ya vituo 92. Na itakumbuka kwamba katika eneo bunge hili la Kabete basi tuko na idadi ya wapiga kura ambao ni 62,470, na kulingana na ripoti ambazo zipo katika kimuliko hicho basi wale ambao wameweza kujitokeza ni asilimia 31 pekee na nukta 38. Basi kwa upande fulani vile tulivyoweza kuelezea watazamaji wetu basi ambapo kulikuwa na idadi ndogo ya wapiga kura, japo kumekuwa na hitilafu kidogo kuhusiana na hicho kimuliko, basi tunaweza kuendelea mbele na kwa sasa labda hapo mbeleni kulikuwepo na shughuli ambayo tuliweza kupita baadhi ya vituo ambavyo vinivaa kuhesabia kura, tukaweza kupata baadhi ya maafisa wa tume ya IEBC wakiendelea na ile shughuli ya kuhesabu kura. Na kwa sasa kile ambacho tunaweza kuripoti ni kwamba matokeo ndio yanaendelea kutiririka, ndio mwanzo wa ngoma, na sasa wakati wowote jinsi wakati unavyosonga ndio tutaweza kupata mengi na tutaweza kujua labda ni nani ataweza kutoa ushindi katika eneo kiti cha eneo bunge cha Kabete. Kwako Darwish.